Haikosi kuwa hapa. Wewe jirani, hebu fungua mlango. Hii ploti si ya kupika chapo na hujalipa rent. Mimi hapa ndio mjumbe wa serikali ya hii ploti. Hii si buffet. Hii ni nyumba ya watu wameumia kiuchumi. Na kwanza hii harufu ya chapo inanikumbusha pahali, inanikumbusha ex yangu. Yule aliniacha sababu nilionja chapo yake bila her permission. Sasa wewe pia unanikosesha amani. Hebu niambie mimi haki yangu iko wapi? Ati nini? Nini unasema? Wewe kwanza unanikosesha oxygen ya plot. Unapika chapo iko na harufu strong. Inafukuza hadi mawazo yote mazuri nilikuwa nayo. Yaani mimi brain cells zangu zote zinageuka kama chapo kwa sufuria. Wewe, lipa rent. Lipa. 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 Hiyo ndio praise and worship landlord ushinde kutuambia hapa. Na mtu aniambie, how come mtu mwenye achangii maintenance ya gate anaweza changia harufu ya chapo kwa kila floor?
You think say you dey wise?
How do you call that? That's unfair distribution of resources. Unapika chapo ni kama mtu ako na pension.
God have mercy upon us.
Na rent hujalipa. Na chapo zako naye inatoka na confidence yenye mimi hata sina. Hata nikijaribu kutongoza. Hapo sasa umeongea. Tena hapo tunaelewana vizuri kama Wakenya wa referendum. Ungesema mapema bwana. Lakini chapo moja hizi maliza kesi. Bana, hapo niko na malalamiko official. Nisikize. Hii ni notice ya chapo misuse. Na mimi hapa ndo nimeandika. Mtuhumiwa amekuwa akipika chapati bila kutoa sadaka ya rent.
You think say you dey wise?
Signature hapo. Na ni hivyo. Na ukijaribu kunidharau na kuitia landlord sasa hivi, na si kwa simu, tampigia tu kwa mdomo. Landlord, acha basi hiyo jambo moja tuweke tumbo sawa kwanza, lakini hiyo rent bado tutaipika. Tutaipika kama ugali ya usiku. Sawa?